Moja kiasi gani halitajibiwa hapa, tutafute muda mwingine, na la mwenyekiti yuko wapi tuulize wakati mwingine. Leo ni habari ya nini? Ya uchaguzi. La utafiti. Utafiti kwa lengo gani? Nyerere alifanya utafiti gani kuona kwamba Watanganyika wanataka uhuru kutoka kwa wakoloni wa Uingereza? Au Mandela alifanya utafiti gani kuonyesha kwamba watu hawataki ubaguzi wa rangi? Utafiti wa kwa nini tunahitaji mabadiliko ya uchaguzi? Tutakwenda kwa Watanzania, tutatembea nchi nzima kuwaambia Watanzania, hamwezi mkawa mnakwenda kupiga kura kwenye chaguzi za kutoana kafara. Tuungeni mkono, tubadilishe utaratibu wa uchaguzi. Watakaotufuata tutamshukuru Mungu. Watakaosema a hapana, angalau tutakuwa tumewafikia, tutakuwa tumezungumza nao. Tuna kazi ya kuelimisha wale wasiofahamu, kuwapa maarifa haya na kuwaomba watuunge mkono. Hiyo kazi tutaifanya sana. Tuna kazi ya kuwafikia makundi mbalimbali. Tutazungumza na makundi yote yatakayotupa sikio la kutusikiliza. Tutazungumza na maaskofu wetu wote, angalau wa kwenye taasisi zao zile za tutawaendea, tutawaambia hii habari ya kuhangaika na roho zetu mbinguni wakati mili na njaa ya haki, ibadilisheni, muwe kama Askofu Tutu na Askofu Njoya wa Kenya na Kardinali Monsengwo Pasinya wa DRC. Kama wao walishiriki kwenye harakati za mabadiliko kwenye nchi yao na wanaheshimika dunia nzima, na nyie mkishiriki kwenye harakati, uaskofu wenu hautapungua heshima, ushehe wenu hautapungua heshima, mtajiongezea heshima kwa wananchi na kwa dunia hii. Tutaenda, nimekuja kwa waandishi wa habari, tutaenda kwa wafanyakazi, tutaenda kwa hawa ambao wamejiunga sasa hawana ajira, tutaenda kwa kila mtu. Hii habari tutawaambia yale maandiko kwenye Biblia yanasemaje, na hili linakuhusu, inuka. Tutawaambia na haya yanawahusu, inukeni tukapiganie haki.
Mwenyekiti, tumekusikia. Majura Kido
sema tutazuia uchaguzi bila mabadiliko, tutazuia uchaguzi. Tumesema tutazuia uchaguzi, tutafanya harakati kuamsha taifa kuzuia uchaguzi ambao tunajua utakuwa haramu wa matendo haya. Halafu unategemea sisi hao hao tuseme tutashiriki uchaguzi wa aina hiyo? Haionekani kama ni shida kidogo. Tutafanya harakati, we will either be dead or in prison. Haya maneno ni madogo, ni marahisi kiasi gani kuyasema? Ni marahisi kiasi gani kuyasema kwa sisi ambao mnafahamu mambo tuliyoyapitia sisi wote, ni marahisi kiasi gani? Tunawaomba angalau msipotoshe msimamo wenu. Mimi nimesema swala sio kususia, hatutasusia, tutazuia. Tunaomba wananchi waamke, wazuie, na kuzuia ni kwa nguvu ya umma, kwa maandamano. Kwa si haieleweki hiyo.
Mwenyekiti, hapo ndo kuna shida.
Sasa kuna hili swali
Yaani hilo swali hapo unaposema haieleweki, hiyo ndio bii yake wanakuuliza, unakiweka chama rehani, wasipotokea inakuwaje?
Sasa wasipotokea manake ni kwamba wasipotokea manake ni kwamba Watanzania watakuwa wamekubali chaguzi za aina hii.
Yaani una fall back position.
Kama watakuwa wamekubali uchafu wa aina hii, angalau hakuna atakayesema hamkujaribu, hamkutimiza wajibu wenu. Mimi ni Mkristo pamoja na dhambi zangu. Kuna dhambi sitaki nikahukumiwe nayo. Uliona mambo ya hovyo hukuyapinga, hukuyazuia. Sitataka niende kujibu dhambi ya kutotimiza wajibu. Kwa hiyo we'll try to prevent the elections. Msituulize
Umetumia neno zuri, you will try.
well, yes, kwa sababu if it doesn't work, it doesn't work.
But what if in the worst scenario?
Will
And will you stay or you will quit the kitchen?
what? Kuingia uchaguzi?
Uh-uh.
Kufanya nini?
Chadema kwamba wasipotokea utataka kushuhudia kwa macho yako kwamba wamekugomea au unaachia uongozi unasema kwa yeye.
Kulikuwa na swali jingine. Tulishiriki uchaguzi kuanzia 95. Kuanzia 95. Niwaambie Mnyika amegombea na miaka 24 huyu. Heche amegombea na miaka 20 na ngapi? Mnanifahamu? Mimi nimegombea uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Sisi sio watu wa kuambiwa hatupendi kushiriki uchaguzi kwa sababu tumegombea na tumeshinda. Unanifahamu? Tumekuwa wabunge. Tukizungumza machungu ya uchaguzi, hatuzungumzi machungu ya uchaguzi ya kuambiwa. Tumeyaishi. Tukisema haiwezekani, haiwezekani tena, hatusimuliwi. Tumechoka angalau kuzika watu kwa sababu ya uchaguzi. Mimi nimezika mgombea wa mwenyekiti wa kitongoji Manyoni mwaka jana, amepigwa risasi 4 na mapolisi mbele ya mke wake na watoto wake usiku wa kuamkia siku ya uchaguzi tarehe 27 Novemba. Apigwa risasi 4 ili asigombee mwenyekiti wa kitongoji. 2020 walitoa kafara watu wangapi? Pemba, Unguja, Tunduma.
Mwenyekiti, tumekuja kufahamiana.
No, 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 these are very serious matters. Kwa hiyo ngoja nimalize.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tuelewane hapa. Nataka tuelewane hapa. Tunaposema tumefikia mahali ambapo inabidi tuzuie uchaguzi usifanyike ili tupate mabadiliko, hatuzungumzi haya maneno kwa utani. Hatuzungumzi haya maneno kwa utani. Kuna wakati nchi hii kulikuwa na uwezekano wa kufanya uchaguzi wenye ushindani usiokuwa huru wala haki, lakini kulikuwa na uwezo wa kufanya uchaguzi usiokuwa huru, lakini kuna ushindani. Ushindani ulikuwa unaruhusiwa. Ndio maana ya hicho alichokisema Mheshimiwa Heche, inabidi umwambie mkurugenzi tutachoma moto hili jengo tufe wote usipotangaza matokeo. Ndio maana kumteka Rajabu Kiravu ili Mnyika atangazwe. Kulikuwa na uwezo huo, uwezekano huo. Baada ya 2015, tulipopata wabunge wa upinzani 117, Magufuli na CCM na mfumo mzima huu walisema wapinzani lazima wawe destroyed, kusiwe na uwezekano wa kufanya mabadiliko yoyote kwa kutumia uchaguzi. Ndio maana kuanzia 2015 mpaka hapa tulipo, ndio maana haya mambo yote haya mnayoyaona.
Kwa hiyo ukituambia mambo ya 95 mpaka 2015, watu wanaosoma siasa za Tanzania wamesema utaratibu wa kiuchaguzi ulikuwa wa kiimla, lakini ulikuwa ni uimla unaoruhusu electoral competition ya kiasi fulani. Ndio maana wapinzani tulikuwa tunashinda. Baada ya 2015 tumeingia kwenye mfumo wa kiimla usioruhusu ushindani. Ndio maana uenguaji wa wagombea umekuwa sasa ni pandemic. 2015 aliibuliwa mbunge mgombea mmoja wa upinzani nchi nzima. 2020 sisi Chadema peke yake tulianguliwa 35. Chadema peke yake.
Mheshimiwa Lissu, tumekwisha sema 2020 19 it was a special case.
Kwa hiyo Na 24 na 24 ilikuwa special case 24 ilikuwa special case gani?
Hakuna ambaye anakukatalia ulichokizungumza.
Hii ya juzi.
Kilichotokea hakuna aliyekubaliana nacho.
Nasema hivyo kama ambavyo hakuna aliyekubaliana nacho 20, ndio maana tunasema guarantee pekee, the only guarantee ni mabadiliko ya mfumo.
Kwa hiyo ndio
Hatutaki tena maneno.
wala hata si hakuna aliyekukatalia.
Ndio hiyo tunasema kwa
Na tunapokuuliza hapa ndio tumeanza kwamba uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu.
Tumevumilia kama ni uvumilivu, tumevumilia tangu na miaka 21, 24 mwaka 91 Nyalali aliposema badilisha mfumo. Tumevumilia for 34 years.
Tumekusikia
Hata uvumilivu lazima uwe na ukomo.
ndio.
Kwa hiyo we are not playing games. We are not playing games. Hatuchezi.
Unakumbuka nimekwambia tutakuuliza maswali magumu, na naona sura imebadilika kidogo.
Haina shida.
Nilikwambia kwamba tutauliza kila swali, na kwa hiyo hata tunapokuuliza swali la utaangukia wapi ikiwa itashindikana ni moja ya maswali.
Oh yes. Kuna maswali ambayo Ni hivi kaka.
Kwa hiyo
Sisi
ulijibu kwa kuwa na scenario planning. Lakini ukituambia no sense, ina maana unatupandisha kwenye ndege ambayo hujui itatuaje,
Iko hivi kaka.
au hujui kama ina mafuta ya kutosha, ikizimikia angani.
Iko hivi. Kwani ndege huwa zimikia angani bana? Itakuwa ya kwanza. Itakuwa ya kwanza.
Haya, mwenye swali jingine.
Kulikuwa na katika masuala ya kaka Abdalla Majura.
Nilikuwa kuna swali ambalo halijajibiwa.
Jamani, kumbukeni huu ni msimamo wa Desemba mwaka jana. Umefanywa kuwa msimamo na mkutano mkuu wa mwezi uliopita. Baada ya hapo tumeenda kamati kuu tukaweka utaratibu wa kuzungumza na wadau wote hawa. Tumeanza kuzungumza nao. Wale ambao tumewafikia, kuna ambao tumewafikia kama wahariri leo, kuna ambao hatujawafikia tutawafikia, lakini specifically juu ya vyama vya siasa. Bahati nzuri sana nilitembelewa mimi Ijumaa ya wiki iliyopita na makamu mwenyekiti wa ACT na katibu mkuu wa ACT Ado Shaibu na kaka yangu Ismail Jussa. Tumezungumza sana juu ya masuala haya na hao viongozi wa ACT. Sasa msimamo wa chama chao mimi sijui vikao vyao vimesemaje, lakini nachofahamu na nyie mnachofahamu, kwa sababu haya mambo sio ya kificho. Matatizo ya uchaguzi ambayo tunayazungumzia hapa ni makubwa zaidi Zanzibar kuliko ilivyo Tanganyika, na yamekuwa makubwa Zanzibar tangu 95. Niliwapeni mfano wa kuengua wagombea, kwa kuengua kufuta wapiga kura, ni mfano mmoja tu. Lakini tangu 95 chaguzi za Zanzibar zimeendana na kutoa watu kafara, kuua watu.
Hakuna uchaguzi wa Zanzibar umetokea bila kafara. Na siku hizi wanaiba. Zamani 95 walikuwa hawaibi Pemba. 95 hawakuiba Pemba, 2000 hawakuiba, 2003 hawakuiba, 2010 hawakuiba, 2015 hawakuiba, 2020 hata Pemba wameiba. Sikilizeni, soma ripoti ya ZEC. Ripoti ya ZEC inasema hivi: vituo vya kupigia kura Pemba vilipunguzwa kutoka vituo 158 mpaka vituo 18. Katika vituo vya kupigia kura 158, Tume ya Uchaguzi Zanzibar ilifuta vituo 140. Watu walipiga kura kwenye vituo 18. Hiyo ni taarifa ya uchaguzi ya ZEC. Pemba nzima watu wanapigaje kura kwenye vituo 18? Majimbo ya Pemba yako 18. Maana yake ni kwamba kwa wastani kila jimbo moja la uchaguzi lilikuwa na kituo kimoja cha kupigia na kuhesabia kura. Huo ni uchaguzi wa aina gani? Ni uchaguzi wa aina gani? Kwa watu wanaosema sisi tutashiriki uchaguzi wa aina hiyo, you have to wonder. You have to wonder. Waliuawa watu wangapi Pemba? Wangapi wamefanywa vilema? Wanawake wangapi wamebakwa? Inabidi hii iendelee mpaka lini ndio mseme inatosha? Kwa hiyo wanaosema wataenda waende. Sisi tumesema tutazuia, tutaomba Watanzania waamke, tuzuie, tumalize huu uchafu, uchafu, uchafu.
Tufungie hapo.
Nimalize.
Asante. Tukiwa na press conference, mara nyingi si kila swali litakuwa jepesi sana, au si kila swali litakuwa gumu. Tunashukuru yameulizwa maswali ya kada mbalimbali, yamejibiwa kwa jinsi yalivyojibiwa, na tuhakikishie kwamba sisi kama mnasikia sikia huko, mje mtuone sisi. Hii habari ya kusema kwamba kuna watu wametoa maelekezo habari zisiandikwe, tuanzie leo, twende kesho, tutaona vyombo vyetu jinsi vitakavyoandika. Kwa hiyo na imeshangaa kusikia kwamba kuna maelekezo, na pengine aliyekuwa anakueleza umchunguze vizuri, inawezekana kuna maneno mazuri alitaka kuambia alafu mliwahi. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia, vinginevyo tusingekuja kama leo, tungeambiwa ukasema, hasa baada ya vipeperushi kuanza kutembea, mtu ungesema sasa nakwenda huko, wameshasema nimepewa fungu, alafu niende tena kuonekana huko. Kwa hiyo katika hali hiyo, Chadema tuendelee kushirikishana katika mikutano, tutaandika habari, tutawashauri tunapoona inafaa, lakini ushauri sio lazima muuchukue. Kama hiyo tunaiwaambia kwamba fikirieni fallback position, kwamba tunaweka hiyo, lakini mbele ya safari ikigoma muwe na exit. Ukifika hapa, nimeangalia milango nikagundua kwamba kuna mlango mmoja mkubwa pale na sehemu hii hapa nikaambiwa kuna mlango mdogo. Kwa hiyo lazima ustadi mazingira, sio unaingia maji haya, kina cha maji hakijaribiwi kwa miguu yote miwili. Lakini nawashukuru kwa courage, consistency na jinsi mlivyojipanga. Heche ameeleza maneno hapa, mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Kwa kweli Mungu tu ndiye anayejua yale kila aliyekuwa anayasikia. Sisi kama vyombo vya habari tupo kwa ajili ya kufanya kitu kinaitwa kama mediation hivi, kufikisha taarifa sahihi kwa wakati sahihi, kwamba kama mnataka
Amemzika mdogo wake huyu kwa sababu ya uchaguzi.
Ndio, naifahamu ni jambo ambalo si la kawaida katika dunia hii. Kwa hiyo katika hali hiyo sisi tutaendelea kushirikiana, taarifa tutazitoa kama zilivyo, ila
Kama yamekuwa magumu Radhi, lakini washukuruni kwa kuja